Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nusalli wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Hadithi yetu inasema, amesimulia an Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume wa Allah Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah akimpenda mja anamwita, yani anamjulisha Jibril, anamwita anamjulisha Jibril alayhi salam kwamba hakika Allah anampenda fulani, basi na wewe yani Jibril mpende kiumbe huyo. Na Jibril humpenda huyo mja, na kisha Jibril anawaita, yani anawatangazia wana wa mbinguni kwamba hakika Allah anampenda mja fulani, basi na nyie mpendeni. Kwa hivyo wakazi wa mbinguni humpenda vile vile. Kisha yani mja mpenzi akamjalia kukubaliwa kwa wana wa ardhi, yule alitangazwa kupendwa yule, kukubaliwa kwa wana wa ardhi, yani kupewa taufik na kupendwa na watu. Sahihi al-Bukhari. Maelezo ya hadithi hii: Allah anampenda mja wake wakati mja anampenda Allah na mtume, na mitume yake, na anafuata maamrisho yake kama anavyotaka Allah. Na pia itakuwa kinyume akimchukia Allah na mtume wake, au yani hafuati maamrisho yake, basi atachukiwa. Na raha gani ikiwa utapendwa na Allah na malaika wake, na pia katika watu duniani, hasa waja wake watiifu, na Allah akakusadikia kukubaliwa na akakupa taufik hapa duniani, yani akasadikisha kukubaliwa na kukubaliwa na akakupa taufik hapa duniani. Tunamwomba Allah tuwe katika vipenzi vyake na tuwafikishe kwa kila la kheri, sisi na vizazi vyetu na wazee wetu pamoja na vizazi vyao vyote na wake zetu sote mpaka siku ya Kiyama, na Waislamu wote kwa ujumla. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma kwa hakika kuna mambo katika hadithi kama hii nataka kuyatanabahisha kwamba sisi ndani ya maisha yetu kwanza tuwe tuna fikra moja kwamba tunaposikia Allah amemwita, unafahamu bwana, au amemwambia, lazima kwanza itujie katika fikra yetu, unafahamu kwamba hii ndio maana ya tunaamini katika ghaib. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Sasa ukisikia Allah anamuita, isikupitikie katika fikra yako kwamba yeye anamuita kama tunavyoitana sisi, Au anamwambia, isikufikirie kwamba yeye anamwambia kama tunavyoambiana sisi. Unaona? Kwa sababu Allah ni nani? Allah ni qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hafanani, unaona? Allah hafanani na kitu chochote kile. Lazima tufahamu, manake tujue, tuone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yani tufahamu, itujie ndani ya fikra zetu kwamba si tukubali vipi anamwita Allah mwenyewe anajua, nafahamu vipi Jibrili anawaambia tu, Allah mwenyewe ndio anajua alivyowaumba malaika na vipi muwasala. Na hata pale kuna Nabii Musa alayhi salam, hata kama kwenye Qur'ani imetajwa vile vile, ni kwamba si haina maana kwamba Allah amezungumza kama tunavyozungumza mimi na wewe. Fahamu? Hili moja takalifahamike. Jambo la pili, mapenzi ya Allah yanakuja kwa kufata amri zake, kama hapa maelezo yanavyoeleza. Kama utafata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na utamfata mtume, yani utafata amri za Allah kwa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kumfata mtume, kufata ule mwenendo aliyotufundisha, aliyokuja nao, ambao ndio mwenendo wa dini. Unafahamu? Kwa kufanya hivyo, lakini sio kufanya hivyo tu, ukafanya hivyo na ukaacha maasi, unafahamu? Basi utapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na utapendwa. Na hii duniani hata sisi wenyewe kwa wenyewe kuna wakati tunazungumza au tunasema, tunahadithiana habari za watu wengine, tutasema bwana, habari ya mtu fulani, mashallah, mtu huyu kalikuwa kadha wa kadha, na unamzungumza kwa mapenzi, kwa mahaba. Kwa nini? Kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya mwenendo wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo anayafanya, yale ambayo anayatenda. Unafahamu? Kwa hiyo sisi si tabu kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala tukifanya maamuzi. Kitu kikubwa sana sisi kuamua. Kwa nini mimi sipendwi na Allah subhanahu wa ta'ala? Haihitaji kuwa wewe mwanachuoni mkubwa upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Inahitaji wewe akhlaki yako, mwenendo. Kwani alipoulizwa Rasul anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala nani sana? Husnul akhlaq, mwenye tabia nzuri. Mtu mwenye tabia nzuri, huyu ndio mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani Allah anapenda? Nani anampenda? Husnul akhlaq, sio yule swali sala nyingi, mwenye tabia nzuri. Yani ukimuona kwa tabia zake inakutosheleza tafsiri ya dini kamili. Fahamu? Kwa hiyo si jambo la ajabu Allah kutangaza kumpenda mja, na si jambo zito mja kupendwa na Allah, akapendwa na malaika na wakatangaziwa katika dunia, na sisi tukaanza kumuona yule mtu. Sababu wako watu ukiwaona unapata athari ya akhira. Wako watu ukiwaona unafurahishwa nao, unafurahi kwa sababu ya matendo yao mazuri, unajenga matamanio. Hii hawa ndio watu wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu? Ikawa yeye mwenendo wake ni mwenendo ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la muhimu na la bidii, hizi hadithi hazikuja tu na haya maneno hayakusemwa tu, isipokuwa yana maana. Nataka sisi kuchukulia kufanya juhudi kupata hizi sifati mbalimbali ambazo tunaletewa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusema hata siku moja jambo lilokuwa la upuuzi. Kila jambo lake leo aliwahi kuambia masahaba radhiallahu anhum ajmain, akaambia nikinyie mkiona katika hali ya kawaida andikeni nitakachokisema, mkiona katika hali nimeghadhibika andikeni nitakachokisema, hali yoyote mtakaona nyinyi andikeni, kwa sababu ina maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwaje? Alikuwa na tabia na akhlaki na mwenendo na mtazamo, kila kitu chake kilikuwa ni dini. Unafahamu? Kwa hiyo ikiwa jambo lilikataza kalikataza kweli kweli, hapana maskhara. Unafahamu? Hata maskhara, hata mtoto usikubali akalifanya. Na ikiwa jambo kalikubali basi usiliache, usilipuuzie kwa jambo lidogo. Wallahu wa rasuluhu alam. Barakallahu fik wa billahi tawfik. Santum jazakumullahu khair. Shukran.